Yaani pale hakutakiwa awe yeye ile nafasi.
Poa. Vipi?
Kama kaa.
Fresh dai. Sasa hakutakiwa kuwa yeye.
Ujue haya mambo ya PS, mambo ya game haya yanahitaji mtu mwenye mind.
Eh.
Au vipi?
Ah.
Yaani huwezi ukacheza game tu hivi hivi wakati wewe akili zako hazifanyi kazi vizuri. Unanielewa? Bora ukiwa unacheza game kidogo uwe na ujuzi nalo.
Kwani hujaacha mambo ya magame magame?
Mimi nilichokuwa nazungumzia kipi?
Eh.
Kwamba anko ile haikuwa nafasi yake, yule pale demu yule hakutakiwa kuwa na anko. Kwanza hawaendani. Umeona bwana? Anko kwanza yule pale demu yani kama anaona anaenda kumchakaza.
Ah ah.
Hivi kweli wewe maisha ya anko aende kumchukua yule mwanamke aishi naye yeye, yeye amekuwa nani kwa mfano?
Lakini mbona wamependezana anko na yule mwanamke?
Wapendezana wapi bwana wewe? Wapendezana wapi bwana? Pendezana wapi? We mtu kavimbiana yule demu mzuri, rafiki yangu, demu wa maana.
Yaani umesikia?
Umeona? Demu yule pale yule hatakiwi. Kama hivi mtu kabisa una mpango wa kucheza PS, lazima uwe na flat lile kubwa. Sijui unanielewa? Lazima uwe na lile flat kubwa lile ndio una enjoy.
Sasa ndugu yangu, labda hebu nisikize basi. Mimi bwana hapa nilipita tu mara moja kukuona na kukupa hiyo ujumbe, kwa sababu kwenye sherehe mimi sijakuona.
Mimi nilichokuwa nasemaje?
Kwa hiyo naomba labda niende kwenye mishe zangu.
Kevi.
Sherehe gani?
Hmm?
Sherehe gani?
Ya anko.
Ah, huyo hakuwepo huyo. Huyo hakuwepo.
Eh, sasa ndio wakati napita pita hapa nikaona nije nimpitie hapa.
Alikuwa anasemaje? Alikuwa anasemaje?
Mimi nimezungumza chochote basi kuhusu sherehe? Mimi sijazungumza chochote.
Eti alikuwa anasemaje?
Huyu kuhusu sherehe alikuwa anasema eti nani anko,
Nilichokuwa nazungumzia mimi kuhusu magemu, kwamba magemu haya kama
Yaani ngoja kwanza, huyo alikuwa anasema nini? Kikubwa alikuwa anasema nini?
yaani huyu kikubwa alichokuwa anakisema.
Eh.
anko, unajua?
Wewe mwache waongee sasa, wewe ushaongea naye. Kikubwa alikuwa anasema nini?
Sawa.
Kikubwa huyu amesemaje, anko hakuwa mwanaume sahihi kwa yule mwanamke.
Eh.
Umeona? Yaani hawaendani, anko ana yani kama anamnyanyapaa yule mwanamke. Mimi naomba niende.
Sikiliza. Wewe naye nakwambia yule wa nini yule? Wewe unamuhusisha yule wa nini? Yule achana naye.
Ah. Asi ameniuliza.
Ila mimi point nilikuwa nakwambia ni nzuri. Au vipi bwana? Yule pale mwanamke alitakiwa awe na mimi kwa sababu mimi yule pale nimezoeana naye muda.
Basi awe
Awe na mimi.
na wewe.
Basi wewe mwanangu kama unaenda fresh kwa sababu mimi si nipo hapa kimtindo. Wewe kama unaenda nini baridi.
Sawa. Basi fresh mimi.
Ila wewe zingatia masuala ya PS haya, lazima uwe na flat ile kubwa kwa ajili yeye mtu
Haina noma.
Ona, hivyo.
hata ukicheza una enjoy.
Samani. Naomba pitia hivi. Sawa, pitia hivi. Ukimwona kitu nishtulie.
Ah.
Eh, pitia hivi.
Sawa.
Sasa hata hivyo mimi mwenyewe hapa.
Ujue wewe unazingua. Nakwambia ukweli, wewe unazingua.
Sasa mimi nazingua nini?
Ah, wewe tulie hivyo hivyo, wewe unazingua. Na hili jambo linatakiwa liishe. Yaani hili jambo hili linatakiwa liishe.
Jambo gani? Sikiliza bwana, mimi mwenyewe mimi niko na kipengele hapa.
Ah, mimi ndo nakwambia ukweli. Hili jambo linatakiwa liishe. Wewe huwezi kuondoka hapa mpaka anko.
Nanga.
Ah, wewe sikiliza, ngoja nikwambie. Wewe huwezi kuondoka. Mimi nimeenda nimemtumia message anko aje tukae tuyaongee tuyamalize. Nyinyi ni watoto wa kiume.
Sasa mimi nina tatizo gani?
Ngoja anko aje, mimi nimemtumia message anko. Aje tuyazungumze. Safi kwema? Safi kabisa. Ngoja aje anko tukae tuyazungumze yote haya ili tuone.
Vipi na?
Yes mwanangu, shwari, kaa vile. Sogea hivi.
Wewe nanga nao unakuwa yaani unakuwaga serious mambo ya ajabu kweli yani. Yaani unapendaga kuwa serious vitu vya ajabu rafiki yangu.
Bwana anko, samahani kwanza kwa kukushtua.
Eti si story tu hizi.
Wewe tulia. Samahani kwa kukushtua. Sijui unanielewa. Mimi nilikuwa nafanya zangu safi ndani. Piga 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 piga. Si unajua fagio nini?
Ndio.
Mpaka mazingira fulani mujalabu.
Eh, sio.
Nikazisikia story hapa nje. Lakini hizo story nikitoka mimi zinabadilishwa. Story nikitoka mimi zinabadilishwa. Zinapigwa story zingine nikitoka mimi PS.
Sio za maana yani.
Zinapigwa story zingine nikitoka mimi PS. Nikatamani nijue changamoto nini, nikabanisha pale. Nikasikia wanachozungumza. Lakini bahati nzuri nilivyokuja hapa, Kevo akawa ananiaga. Blaza, mimi nimepita tu hapa kwa check check, sema ndo nimekutana na story moja mbili tatu, nikaona sasa kama story hizi mbona zishaishaga. Changamoto kubwa iliyokuwepo hapa. Yeye anasema yule mwanamke uliooa wewe haukutakiwa kuoa wewe, kwanza mwendani. Yule mwanamke ni yeye ndo anatakiwa aoe, na alikuelekeza wewe jinsi anavyompenda yule mwanamke, ila wewe umemzidi kete yeye.
Je, wewe lini unaelekeza kuhusu mwanamke?
Sio paka nikwambie wewe mwenyewe ulikuwa unajua kabisa mimi ule pale demu mimi mwenyewe namkubali au vipi?
Na namsifia daily ninavyokuwa na wewe, namsifia mbele ya wanangu, namsifia nikimuona hivi na tabasamu. Wewe uone kama hizo dalili za kumpenda mtu?
Wewe ulisha kumtongoza?
Eti nangu.
Usha kumtongoza mwanamke?
Ah, yaani wewe ushakumwambia
Nani?
Usha kumwambia mwanamke?
huyo shemeji?
Sasa mpaka nimwambie hivi kweli wewe mimi mwanao kabisa unaona kabisa sehemu fulani mimi angalau nikimuona na furahi na enjoy. Sasa mimi nimtongoze ili wewe.
Sasa wewe mpumbavu ni sasa sisi tutajuaje?
Sasa kwa hiyo yeye ataota kwamba wewe una nini?
Au yeye ataota? Yeye anashinda na wewe?
Ah, sasa mimi yule pale nilikuwa namkubali, yani mimi yule pale ni.
Wewe ulikuwa unamkubali Musa akamuoa. Sasa wewe unachokipinga kitu gani hapo?
Sasa
Unashindwa
Kwa hiyo
anaoaje mimi sehemu ambapo mimi nimependa pale?
kwa nini kumkubali?
Anaoaje?
ulisema?
Alafu kingine, sikia, kingine hata sisi tunawakubali mademu kina Irene Uwoya tunakubali. Kwani tungewakubali kwa hiyo hawataki kuwa na wapenzi wao?
Ah.
Eh?
Hata kama sijasema bwana.
Wewe yule unataka umuoe?
Eh?
Wewe unataka umuoe?
Sasa mimi yule sinampenda mimi.
Ulitaka umuoe?
Mimi nitakawe mchumba wangu ule.
Ulitaka umuoe?
Tungefikia tu kama mambo yangekuwa vizuri.
Haya, sasa ulifeli wapi? Ulifeli wapi? Kwa nini usingemwambia?
Sasa si chance tu na
Chance gani? Sasa kwa nini unamuongelea mwenzio vibaya wakati ndo mkewe sasa
muda labda.
Yaani unajua kuna mtu anaweza kuloga hapo hujamkosea.
hivi? Oya, anaongea maneno magumu, anaongea maneno magumu.
Hapo hata mimi sijaongea kwa ubaya.
Yaani huyu anaweza yaani angeniwekea ungeniwekea hata sumu mwanangu wa staili hiyo kumbe.
Umeongea kwa ubaya. Wewe umeongea kwa ubaya, ndio maana mimi nikasemaje nikuite wewe yanko, tukae hapa tuyazungumze yaishe.
Alafu mimi sijui chochote. Na ndo kiume anapokuwa.
Nyinyi watoto wa kiume tunakaa.
Kwa hiyo tunagombana tunaelekezana.
Wewe unatakiwa ugombezwe.
Sio tunagomba. Wewe ndo unatakiwa wewe
Sasa mimi ubaya wangu uko wapi?
Yaani wewe unatakiwa ugombezwe. Ubaya unao, mwanamke kama unampenda mtongoze. Mwanamke hawezi akaota tu kwamba eti mimi fulani yule ananipenda, sijui yule fulani mimi nikipita yeye kwake sijui anaenjoy.
ananipenda.
Hakuna. Mwanamke mtongoze.
Mimi na uhakika hata yeye mwenyewe anajua kama mimi nampenda. Ila huyu tu angu usikute kaenda kule kabadilisha maneno. Alishindwa kusema bwana mimi mwanangu ule pale anakupenda mpaka ajiwekelee.
Anko ataota kwa sababu tu je akimuona yule dada akipita je anajichekesha.
Ai mchizi anachekesha kweli rafiki yangu. Yaani huyu jamaa anachekesha alafu mtu mzima rafiki yangu.
Yeye ataota. Sasa kama unapenda anavyotembea, kama unapenda macho yake, kama unapenda muonekano wake na hutaki kuwa mkeo, we mwenda azimu nini? Lazima mtu mzoee, ukimzoea umtongoze, ukimtongoza ndo unajua.
Alafu je, ngoja nikwambie kitu kimoja, wewe ni mtu mzima. Sawa, haya mambo wanatakiwa wafanye watu ambao wamesoma seminari huko washamba, hajui kuongea na mwanamke. Sasa wewe si ungemwambia?
Mimi mwenyewe kumwambia sana nilikuwa naogopa babu.
Sasa ulikuwa unaogopa basi tulia.
Alafu nilikuwa nasubiri muda. Sasa wewe kwa nini uwai? Alafu wewe eti huyu
Wewe muda gani uko unasubiria wewe? Muda gani?
muda mzuri wa kuongea naye yule.
Upi?
Wewe unajua naye tangu muda gani? Yaani mpaka sasa hivi ni muda gani tangu umeanza kujuana?
Kitambo, kwani hapa sisi tupo kitambo bwana mtaani hapa.
Sasa kama kitambo muda unasubiria muda gani ufike?
Mwakani.
Sema mimi naambia nyewe mnanionea mimi, ila sawa Mungu yupo.
Wewe hakuna mtu
Mungu
Wewe mshamba kweli.
anekuonea.
yupo.
Wewe usitaki hapo ndo unataka ulete uchawi, huo uchawi.
Sema sikia.
Yaani ukimwona kijana anaanza stori za Mungu yupo muongo huyo mwanga, wewe unataka ulete uchawi wewe.
Sasa umesikia? Mimi hapa mimi nataka niseme kitu kimoja au sio? Wewe kwa sababu umenikataa. Na ndio maana umeongea hapa na kwenye shughuli yangu hujaja. Sawa eh?
Sasa mimi nakujaje shughuli ambayo mwanamke mimi nampenda wewe naoa, mimi nakuja vipi? Wewe ungeweza kuja mwenyewe.
Wewe umemwambia kama unampenda mtu atajuaje? Wewe ulimwambia? Wewe ulimwambia au mtu ataota tu kwamba mwanamke anapendwa na fulani, mtu ataota?
Basi wewe sikia. Wewe cha kufanya hapa, mimi na wewe kwanza ushikaji uishi.
Huo ushamba. Ndio maana nikakuita huo ushamba, huo ndio ushamba uliokuwa sitaki mimi.
Ushikaji sikia.
Huo ndio ushamba.
Mimi mwenyewe nishaumaliza ushikaji.
Huo ndio ushamba uliokuwa sitaki.
Wewe kwa sababu wewe mwizi.
Ngoja amenikataa na mimi.
Amekukataa vipi?
Tumeona mpaka thibitisha kwamba ushikaji umeisha.
Huyu hasira zake za kipumbavu. Sasa sisi tunatakiwa tumtoe kwenye upumbavu wake aje kuwa mwelewa, asifanye tena ujinga kama huu. Atawapunguza wana wangapi?
Atakuja kuonekea kitu kibaya huyu.
Sasa akakupunguza wewe. Haya, na mimi kesho nikioa anipunguze.
Kwa sababu kwa staili kila mtu atakayeoa ataonekana yule nilikuwa namtaka mimi.
Kevo akioa ampunguze. Sasa ndio maana nakwambia natakiwa tumuelekeze. Ukimpenda mwanamke mwambie.
Mwambie, mwambie.
Basi unashindwa kumwambia mwanamke, waambie washikaji zako. Mimi umekaa na mimi kuna siku yote.
Sasa mimi sasa nimwambie, mimi vitendo navionyesha kwani yeye aone?
Umemwonyesha nani?
Vitendo gani? Usha kumgea hata haya, usha kumgea hata hela.
Umemwonyesha nani? Mbona mimi sijui? Mimi mbona sijui?
Huja kumgea hela. Vitendo gani?
Sasa mtu atajuaje vitendo gani? Yaani vitendo kujichekesha tu kaa ndondocha mtu akipita.
Au huyu hana akili. Wewe kujichekesha ndo tayari umempenda mtu. Na mtu anajua.
Yaani kaa chizi weka zako kujichekesha tu hii afu unasema umpende nani wewe mwehu nini wewe?
Wewe umesikia? Ngoja nikwambie kitu je. Sawa eh? Huo unaofanya ni ushamba na usirudie tena.
Mkubwa, mkubwa kweli kweli.
Tena umenikuta kwa sababu mimi mwana sina tabia za kike. Na huyu jamaa hana tabia za kike ndio maana akanitumia message nije. Ila wewe tabia zako
Sema
Wewe ukimpenda mtu mwambie.
unazoleta. Mwambie, mwambie.
Na kama unahisi wewe kuongea uwezi, waambie washikaji zako bwana anko 1 2 3, alafu anko akuseme vibaya tunamchana yeye. Unamwambia nanga nanga kusema anachanwa nanga.
Kwa sababu pale kama angekuwa ameniambia mimi afu mimi baadaye nimegeuza kibao nimemuoa mimi yule mwanamke. Mimi kweli snitch.
Si mimi mwenyewe nisingekuja, mimi nisingekuja kwenye shughuli.
Lakini sijawahi hata kusikia mshikaji wangu yote kama kamtongoza yule demu. Ndio maana nimemfuata.
Hata mimi huyu hajawahi kuniambia mara ngapi niko naye bwana kwenye vikao kibao.
Kwa kumbe nyewe mlikuwa mjui kama mimi nampenda.
Wewe umemwambia na wewe chizi nini?
Umemwambia nani?
Kwa hiyo sisi tukae tukuangalie kwamba unajichekesha kaa chizi.
Ah.
Wewe mwewe kweli wewe. Yaani demu akipita unajichekesha kaja niniu chizi kaona jalala alafu unatuambia sisi kinyampenda.
Oya nanga. Nanga. Nanga.
Oya.
Mwenye hapa niko na kipengele fulani nilikuwa nikamalizie.
Oya. Huo shamba wako hatutaki na sitaki kusikia tena stori za Musa.
Sawa.
Ukimzungumzia Musa mzungumzie kwa mambo mengine, usimpakazie ubaya. Hajaoa demu wako.
Mtu ukimpenda mwambie, acha masuala ya kununiana nuniana, acha masuala ya nini, sawa?
Wewe vipi bwana?
Yule ni shemeji yako kuanzia leo.
Sio kuanzia leo, kuanzia siku hiyo hiyo.
Kila siku.
Wewe vipi bwana wewe?
Umefanya uzembe kosa kuja kula wali wangu, lakini mwanamke wangu safi.
Nakuja naye, nakuja naye. Nakuja naye night.
Ila sikiliza
Nakuja naye night kula samaki na wali.
blaza, wewe umenikosea sana. Unajua mimi hapa unakuwa kama umeniaibisha.
Hii.
Sasa bora utungeongee, wewe umemuita hadi yangu, unajua kama umeniaibisha hivi. Eh? Hii aibu hii. Yaani mimi nimejisikia aibu kweli.
Je, litoto kando tosha.
Na unanicheka unaona kama mazuri. Hii aibu hii.
Ah, ila je wewe akili una.
Akimwambia yule mwanamke si ataniona na mimi nilikuwa bwege sijaoa.
We bwege, kwani mpaka hapo sio bwege? We bwege, kitu kikikuuma unamchana mtu. Musa yule mwanao. Ndio maana Musa akasema hapo utakuja kuniwekea sumu. Ina maana kama kitu kama hicho umeshindwa kumwambia, ina maana si unamwekea donge moyoni wewe. Siku Musa anagongwa na pikipiki pale, anagongwa na bajaji, wewe utakuja kusema eh? Si utatamani mponde shingo yake afe? Huo ushamba, afu wanaume hatukai na roho hizo. Bwege kwanza naomba benchi yako.
Basi bado tupo.
Ah ah, start. Mimi kaa na masniki start.
Au tunaangalia movie.
Angalia movie ya nani? Mtoto wa kiume unakaa unazungumza upumbavu upumbavu.
Tajifunza kuongea tu.